Niendelee kuwakumbusha nidhamu kwenye Bunge. Hakuna mbunge anayekatazwa kuchangia wazo lake na ushauri anataka kuutoa ndani ya Bunge. Esther Matiko amechangia na serikali imejibu. Ni wajibu wa serikali kujibu, ni wajibu wa serikali kumwambia mambo yanayofanywa. Unapochangia kwa njia za kejeli, za kuonesha kuna mapungufu, hakuna yanayofanywa, hayo inasababisha serikali isimame na itoe miongozo na itoe taarifa. Sababu mnapeleka wrong signals kwa watu kwa hakuna kinachofanywa, wakati mambo yanafanywa na yanaonekana kwenye majimbo yenu na kwenye maeneo yenu. Na shule hizi za kata sasa hivi ndizo zinapasisha watoto kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunapongeza sana serikali kwa hayo madogo yaliokuwepo, kimafanikio yanapatikana. Hatuwezi kujifananisha sisi na Marekani na Uingereza, huko wanazo changamoto zao vile vile. Lakini mnapoanza mzozo kwa kutaka kumfanya nichangia, nyinyi mnajua zaidi, mnafanya kosa la kinidhamu ndani ya Bunge. Na hapa msione mimi nimesimama kusema wewe zungu mtu wetu, hapana. Mimi sio zungu nikisimama hapa. Nikikaa hapa ni mamlaka. Naiona si wewe? Ndio mamlaka iliyokuwepo hapa. Nikishashuka hapa sina mamlaka. Kwa hiyo nitoe tahadhari. Na mbunge ukibishana na kiti kwa mujibu wa kanuni ya 84 ni kosa kubwa sana. Na mbunge ukijifanya wewe mjanja wa maneno au ni kuonesha kundi lako kwa una mdomo, utaumia. Kweli nimekusamehe sababu ya mwezi wa Ramadhani tu. Waheshimiwa, jioni tutakuwa na Mheshimiwa Issa Mtemvu, Mheshimiwa Michael Kembaki, Mheshimiwa Justina.